Jitayarishe na Ramadhan Karim na Sheikh Aboud Muhammad Al-Shirazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala nur al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-aghyar miftah bab al-yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'ami llahi wa ifdalihi. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumezungumza katika kipindi hiki tujitayarishe na Ramadhani baadhi ya ahkam za saum na kuonyesha kwamba saumu ina sura ya dhahir na ina sura ya batin. Leo insha Allah Taala tueleze vipi walikuwa wakijitayarisha kuupokea mwezi wa Ramadhani, ahwalu salaf, hali za wema wetu waliotutangulia. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akijitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kabla ya kuingia Ramadhani kwa muda kadhaa, ambapo ulama watuambia katika sira za salaf as-salih walikuwa wakijitayarisha Ramadhani kabla ya miezi 6 Ramadhani kufika. Kabla ya miezi 6 wao tayari wajiandaa na kumpokea mgeni kama huyo, mgeni mtukufu wa Ramadhani, kwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuyaacha machafu, kwa kujiandaa katika ibada tofauti tofauti, kwa kujikurubisha zaidi kuketi mno misikitini, kwa kuacha yale ya mubaha, wacha ya makruhu na ya haramu, hata yale ambayo ni ya mubaha ambayo yafaa kufanywa, wao walikuwa wakiepuka mengi, wakipunguza kula, kunywa, wakifanya riadhat nafsia, wakihuisha masiku kwa ibada, mpaka likawa la kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wao ni kulisha na kuteka zile nuru ambazo zapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matayarisho yao ni tofauti na matayarisho tunayoyaona leo katika jamii zetu. Matayarisho yao ilikuwa ni matayarisho ya ilmu, wakitaka kujua na kuulizana na kusambaza na kuandika na kuzungumza na kuyatangaza yale ambayo yaambatana na masala ya saum. Matayarisho yao katika ibada ya as-saum ilikuwa ni tofauti kabisa na matayarisho tulionao sisi leo. Utapata katika masiku kama haya yanayotuelekeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa tumebakisha siku chache sana, siku za kuhesabika 5 ama 4 kuweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, utapata watu tayari wajiandaa kuingia katika mambo ya haramu ambayo athari yake haramu kama ile Itawapelekea hata ile saumu watakapokuwa waifunga hawaisikilizii utamu wake. Katika ibada pana ladha, pana utamu usiopatikana katika sehemu nyingine yoyote. Na miongoni mwa masharti ya ladha tamu, ladha kama hiyo yenye kupatikana katika ibada, ni mtu kuepukana na maasi, ya kuwa mbali na maasi. Yoyote ambaye ataacha maasi kwa ajili yangu, azungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudsi kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yoyote ambaye ataacha maasi kwa ajili yangu, basi nitambadilishia katika ibada ladha ambayo hawezi kuipata katika sehemu nyingine yoyote. Sasa utapata tujiandaa katika jamii zetu kumshindikiza sheitani na kuyafanya ya maasi, kwenda makoteji, kwenda mabichi na kufanya wenyewe kuambia kuvunda jungu. La hasha wakal, hayo sio matayarisho yanayotakiwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maasi utakayoyafanya leo na kesho, henda uweusi wake ukakuchukua mwezi mzima ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu huku wanawirisha nyoyo zao na wateka zile rahmat, ataya ramadhania, rabbania, samadania yanayopatikana katika Ramadhani. Wewe uko katika kuanza kuusafisha moyo, na pengine mtu atakuwa yuko katika saumu na bado akiyafikiria na akiyaona yale ambayo alikuwa akiyafanya katika maasi kabla ya Ramadhani kufika. Kwa hivyo ahwalu salaf, hali za wema waliotutangulia, ilikuwa maandalizi yao ni kusomeshana katika majumba yao, wakifungua katika vitabu vya fiqihi mlango wa saumu na wakiusoma. Saumu ni fardhun min furudhil ruknu min arkani alislam, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. As-sawm furidha fi sanati thaniya, saumu imefaradhiwa katika mwaka wa pili Hijria. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amefunga saumu 9 katika umri wake, yani Ramadhani 9 katika umri wake. As-sawmu Mtume alayhi salatu wasalam ameizungumza kwa hadithi tofauti tofauti. Miongoni mwa hadithi utazisoma saumu junna, saumu tasihu, man lam yada' qawla zuri kam min saimin. Wasoma zile ahadith utapata milango kama hiyo. Mlango wa as-sawm ndio unaosomwa katika majumba, ndio unaosomwa katika misikiti, ndio mazungumzo watu katika mabaraza yao wakiulizana masala ya saum. Je, mimi nimelala katika mchana Ramadhani nikapitikiwa, nikaota, nikatokwa na manii, je, saumu yangu? Wayazungumza masala kama hayo ili kuelimishana na kukumbushana, wakifanya munakasha katika masala hakadha. Namna hii ndivyo yalivyokuwa maandalizi yao. Mbali na kuisoma saumu yenyewe kama sharia, kutaka kuielewa na katika kukumbushana na kuelimishana katika mabaraza yao na misikiti yao na majumba yao, kadhalika walikuwa wakijipinda katika masala ya batin. Mwenye chuki na mwenzake wakianza kufuta kabisa zile chuki, na walioteta wakifanya bidii kivyovyote, wakipatanishwa ama wakipatana. Masala ya kibri yakisafishwa katika nyoyo, hasadi zikisafishwa katika nyoyo, kwa sababu wataka waingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa wako wasafi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi wa pekee ambaye hakusamehewa katika mwezi hono, basi hoyo yuko mbali mno na sikitiko rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alipozungumza, man adraka ramadhana falam yughfar lah, yoyote ambaye ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha Ramadhani isiwe ni sababu ya kusamehewa makosa yake, basi hoyo yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Bauda man adraka ramadhana falam yughfar lah, yuko mbali mno na sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na asisamehewe makosa yake. Kwa hivyo ahwalu salaf ni tofauti na hali tulizonazo sisi, na sisi twafaa turudi tuwaigize wao. Kullu khairin fi ittiba'i man salaf, khairi zote ziko katika kuwafuata wale waliotangulia. Wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, na shari zote ziko katika Mazushi yaliyozuliwa waliokuja baada ya hao wema waliotangulia. Ahwalu salaf zilikuwa namna hiyo kabla ya miezi 6, na walikuwa wakiiaga Ramadhani kwa miezi 6. Ina maana wao katika mwaka mzima wakiishi ni Ramadhaniyin, ni watu ambao wana himma na wana alaka na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikawa saumu kama ile ya Ramadhani ni sababu ya wao kuwa na alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka mzima. Miezi 6 wajiuliza masala, je, mimi katika ile kutakabaliwa, wakumbuka yale makosa walioyafanya. Je, hii Ramadhani imemalizika, mimi katika waliofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asijalie katika waliofukuzwa katika rehema zake, ama ni katika waliotakabaliwa. Kwa muda wa miezi 6 mtu yuko katika huzuni na katika fikra kama hizo. Miezi 6 ikimalizika, kabla ya miezi 6 kuingia Ramadhani, yuko tayari yeye. Ramadhani yaje, sijui Ramadhani yangu ya mwaka jana mimi ilikuwa namna gani, sitotaka Ramadhani hii ni mimi niingilie na hali ya kuwa nina makosa kadha wa kadha ambayo niliyafanya katika Ramadhani iliyopita. Huku wakijiandaa na hayo na zile ahkamu siyam, mtu azijua kama mfano wa mtu kunwa maji, yani ajua saumu taarifu yake, maelezo yake, ajua saumu ilifaradhiwa lini, ajua saumu nguzo zake ni zipi, ajua saumu yatekelezwa namna gani, ajua yenye kuharibu saumu ni yapi, ajua mtu akipatikana na tukio hili katika saumu afaa afanye nini. Yani haingii katika ibada na hali ya kuwa ni masala ya kuigiza, la hasha wakal, bal aingie katika ibada ala ilmin, hali ya kuwa aijua ile ibada yatekelezwa namna gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyowanwesha wao wakawa na hali mzuri hizo za kupendeza, na sisi atunweshe, azisafishe nyoyo zetu, atutie himma katika nyoyo zetu tuweze kurudi kwake yeye, na tujitayarishe kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hali ambayo yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala aridhika nayo. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayh, rabbi waffiqna lilkhair wa a'inna alayh. La tahrimna khayra ma 'indaka bisharri ma 'indana birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij 'anna wa 'an jami'il muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal 'afwa minkum.